Umewahi pata nafasi kujua watu hawaishi kwa amani kwa sababu yako? Umewahi pata kutafakari hiyo? Umewahi pata nafasi ya kutafakari pale kazini watu wanajuta, yaani wanatamani wangepata uhamisho kwa sababu ya kwako? Unapataga nafasi hiyo? Halo? Wangapi mmepata nafasi ya kutafakari ubaya wa watu wengine na mkasema walivyo wabaya? Wangapi hiyo kitu una uwezo nayo hiyo? Ngoja nikupe siri moja. Kuna watu fulani walimkamata mtu ambaye anafanya uzinzi, alafu walipomkamata wakampeleka kwa Yesu. Alafu walipofika kwa Yesu wakasema, tena mwalimu, kwenye sheria na torati ya Musa ilikuwa kwamba mtu akifanya dhambi namna hii anatakiwa kupigwa mawe. Yesu alionekana akiandika chini namna hii. Watu wanatafsiri tafsiri tofauti. Wengine wanasema kila mtu alikuwa akisoma anavyoandika anasema wewe fulani, wewe umevunja ndoa ya fulani, na wewe ulishika jiwe kubwa, na wewe umefanya hivi. Ndio maana unakuta wale jamaa walikuwa wanatupa mawe wanaondoka mmoja mmoja, na akasema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe huyu. Tumekuwa na utakatifu wetu sisi wenyewe ambao hatuna na wala Mungu hajatupa, ila tumekuwa na utakatifu fulani hivi wa mchongo. Yaani namna ambavyo tumekaa, yaani tunavyotembea, tunavyojitengeneza, lakini ukweli ni wabaya sana. Tumekuwa wachafu sana. Familia hazina amani, watu hawana amani. Mimi ngoja nikupe siri moja. Mimi nina mke na watoto. Wakati fulani ninakaa najiuliza, labda mke wangu anakosea, lakini najiuliza maswali, ni mambo mangapi ambayo mimi nafanya vibaya, labda namtesa, labda ni mangapi? Ile defense tulionayo ya kuendelea kumuona yeye tu, yeye tu, yeye tu, yeye tu. Kwa taarifa yako, una mambo ndani yako ambayo watu wanajuta kwa nini wako kwenye huo ukoo. Afadhali wangekuwa kwenye ukoo mwingine. Mungu atusaidie.